إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاغفر عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujumuisha tena, kutuleta tena pamoja katika siku tukufu hii, siku ya Ijumaa, kusikiza hutuba zake tukufu za Ijumaa na kuswali swala tukufu, salatul Jumaa. Mwenyezi Mungu atuleta hapa, tumshukuru, tupate kujuana, tupate kumeza, tupate kuanzisha mahaba baina yetu sisi na kujuana na kupendana na kuamkuana. Kisha vile vile akatuleta ili apate kutulea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya zake, kutoka aya zake za Qur'an, kutulea katika mambo ya tabia njema, tabia nzuri, tabia ya Kiislamu, sio za tabia za kikafiri. Akatuleta hapa ile kutupa mawaidha, tukumulishane mambo ya dunia na mambo ya akhira na mambo mengine ya ibada mbalimbali. Na kilele cha neema, ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu katupa Uislamu, ni'matul iman wa ni'matul Quran, neema ya kupata Uislamu na kuamini dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile Quran natuletea Quran maneno yake matukufu yaliyojaa hikma, yaliyojaa hidayah, yaliyojaa miujiza. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwashamsifu Mtume Muhammad, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe katika mwenye tabia kubwa sana, tabia nzuri sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ashatoa ushahidi, na bora wa kutoa ushahidi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwingine wa kutoa shahidi kama huu, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kilele cha ushahidi, Allahu Akbar. Basi vile vile kuonesha sisi hatufai kushiba. Tunaweza kula sahani moja wali tukashiba, lakini katika husnul khuluq hakuna kushiba. Ndio amwambia fabima rahmati min Allah linta lahum, kwa rehma za Mwenyezi Mungu tumekulainisha ukawa laini kwa wao, ukawa wenye kuhurumia, moyo wao ukawa laini kabisa kwa hao Waislamu. Ambiwa Mtume Muhammad, walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, na la kama ulikuwa jeuri, tabia mbaya, lanfadhu min hawlik, hao Waislamu wangekukimbia, wangedisappear, wakenda zao. Wajua binadamu sisi tumeumbwa, kila tukifanyiwa wema na tabia njema tukurubia yule mtu atufanyie wema, na yule atufanyie tabia njema, na yule ambaye atutukana, atuudhi, atuambia maneno mabaya, maneno machafu, atulani, tukuwa mbali naye. Ndio amwambia Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ulikuwa na tabia ambayo ni kali sana, jeuri, Ghalidha alqalbi, na moyo mgumu, hauna huruma. Lanfadhu min haulika, Waislamu wakenda zao, kingekuwa hakuna Waislamu, sio? Manake ikiwa Mtume Muhammad atasema na watu kuwaletea dini, kisha wale maswahaba na watu wa Makka siku zile wote, hata Waislamu pia wamkimbie, dini ingefika vipi kwetu sisi? Ingekuwa hakuna tena dini ya Kiislamu. Unaona umuhimu wa husnul khuluq, tabia njema ndio shina la Uislamu. Wala nasamu, wala hatuchoki sisi kulingania husnul khuluq, tabia njema. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia fafu anhu, basi wasamehe, wastaghfiru lahum, kisha uombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu, uombee Waislamu kwa Mungu awasamehe. Allahumma ighfir lahum, Allahumma ighfir, Allahumma arhamhum, waombee. Mtume Muhammad aambiwa na Mwenyezi Mungu, washawirhum fil amr, kisha ukitaka kufanya kitu, mambo ya dunia dunia ambayo yataka kumshawara, kutaka shauri, involve them, waombe. Kwani mara ngapi masahaba wankuja wakampa shauri, wakamuuliza Mtume, hawa wasema sisi tupigane hapa Badr, hii ni wahi au ndio yako? Akaambia hii si wahi. Basi akamwambia kwa vita hapa si mahala pazuri kupigana hapa. Mtume Muhammad, ya Rasulullah, yataka sisi twende pale mahala vile visima viko nyuma yetu, sisi tusimame mbele, maanake makafiri wakitaka kuja kunywa maji tuwazuie. Akasema ahlan wa sahlan. Salman Farsi alipokuwa watu waja kuvamia Madina, alimwambia kule Persia, sisi kule Iran, ambayo siku hizi kwa Iran, kuna vita hutika Khandak trenches, tukaizunguka ile Madina ili wale makafiri wakija hawezi kuruka, wakatuvamia wakatumaliza. Akafuata na yeye Salman Farsi, washawirhum fil amri. Mtume Muhammad aambiwa take the advice, tukua mashauri kwa wao, na masahaba wanatoa mara nyingi mashauri mazuri mazuri, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakubali, hakukataa kusema wajua nini wewe, akubali kama vile Mwenyezi Mungu asemavyo, na kama alivyosema mwanzo, wa innaka la ala khuluqin adhim. Kisha katika nyingine Mwenyezi Mungu asema wewe ya Rasul Muhammad, wewe katika tabia tukufu sana, tabia nzuri sana. Na katika hadithi za tabia njema, kama ujuavyo, tabia njema ni mambo, si mambo mengi sana. Kwanza usiudhi watu, usiudhi kwa ulimi wako au kwa mkono wako, kwa tukana, kwa lani, kwa kejeli, kwa dharau, kwa tabia zako, kwa mkono wako. Usiwapige wala usiwaudhi, usiwakie takataka barabarani. Kisha alafu wamkue, sema nao vizuri, cheka nao, smile ukimwona Muislamu, hata kama si Muislamu. Kisha wafanyie wema. Ana shida, ampatikana na shida, na wewe sikitika nao, sisi wewe mwenzako shida, wewe furahi. La, si katika tabia njema. Amfuraha na wewe furahi nao. Hizi ndio tabia njema. Kisha vile vile taka msaada kama nilivyosema, chakula au nini, chumvi pungua, ataka chumvi kama jirani au kama mtu mwingine, mpe chumvi, sukari nini hapo. Hii ndio husnul khuluq. Kama nilivyosema mwanzo, huu ndio Uislamu. Hakuna husnul khuluq, hakuna Uislamu. Tabia njema. Ndio akasema laisa minna lam yarham saghirana wa yuwaqir kabirana. Mtume Muhammad asema si katika sisi Waislamu yule ambaye hawarehemu watoto dogo dogo. Mko na mahala mtoto mdogo, mko katika foleni, mngojea mama yuko pale karibu na mtoto wake, mtoto wake ankushikia fimbo yako, Au shika mkono wako wamsukuma, laisa minna, huna roho mtoto mdogo pia. Kisha haumheshimu mzee, unamwona mzee watu waka msikitini, umpita mbele pup na viatu vyako piga mbele pale. Hizo si tabia nzuri, lazima uheshimu mzee. Mtume Muhammad, tabia njema hizo. Vile vile sema katika biashara, usimkate mwenzako katika biashara, usimpunje, usisemee urongo ukamwambia wallahi shati ile 300 nanua, kumbe ununua 100. Na mambo mengi ya kufanya wema kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe asema katika Qur'ani, fanya, zidisha, sikufanya wema, zidisha wema. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu apenda sana wale wenye kuzidisha wema, wenye kufanya wema. Wa yuhsin al-kabir, mfanyie wema yule mkubwa, wala saghir, na yule mdogo, kama alivyosema hadithi ya Mtume ishatwambia, muheshimu yule tajiri na maskini pia, usimdharau kwa sababu hana ndururu, hana peni ukamdharau. La, muheshimu yule ambaye bilionea na yule maskini ambaye haehoe, shati yake inaruka na nini, ukamdharau kwa sababu maskini fakiri. Mheshimu mtu wako nyumbani, jamaa zako na watu wanne hapa ambao not your relatives, pia waheshimu. Waheshimu watu wa kabila yako, sio ukaona wa kabila yako tu ndio wamkua salamu alaykum. Ukimwona mtu mwingine kabila nyingine humsemi salamu alaykum, wamkui. Waheshimu wote, wafanye wema, hata ambaye si mtu kabila yako. Waqulu linnasi husna, Mwenyezi Mungu asema bihasani alkalam, asema Mwenyezi Mungu sema yale maneno mazuri mazuri, usiambie watu maneno mabaya. Ahsanul kalam, maneno mazuri. Wa fi isnadi Ahmad anna dhukira annahu dhukira min hali imra'atin, katika hadithi ambayo impokewa na Imam Ahmad isnadi ya sahih, kwa kuliko mwanamke huyu mwanamke karibu usiku kucha waswali tahajjud, qiyamul layl, hasa hasa katika ile thuluthi la mwisho aswali throughout mpaka asubuhi, dhani asubuhi ya waswali tu. Kisha alikuwa akifunga kama Nabii Daud, kana sumu yawma na yaftiru yawma, siku moja afunga, siku moja pumzika. Chaji Mungu sana. Lakini wakamwambia walakin innaha tuudhi jiranaha, lakini alikuwa akimuudhi neba wake, jirani wake, akimwambia fanya mambo ya kumuudhi. Ibada nyingi, swala nyingi, saumu nyingi, lakini jirani yake amuudhi. Mtume swalla salam akasema hiya finnar, yuko katika jahannam, ni mtu wa motoni. Kwani Mwenyezi Mungu atuambia inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kama kweli yeye waswali au swala yake ina faida, ina effects, ina benefit, ingefanya yeye akawa na tabia nzuri. Manake inna salata, hakika swala, tanha, yazuia, yakataza anil fahshai, na madhambi ya tupu, ya private parts, madhambi ambayo husu tuputupu, wal munkar, na madhambi mengine kama haya, suul khuluq, tabia mbovu, tabia chafu. Lakini yeye aswali kuta na kufunga, na Mwenyezi Mungu asituambia katika Qur'ani kwa swala yatufanya sisi tuwe muttaqin, wachaji Mungu. Utakuwaje muttaqin kisha uudhi jirani yako? Wamcha nani wewe? Wacha shetani labda, huchi Mwenyezi Mungu. Kisha alafu vile vile katika hii husnul khuluq, katika tabia njema, Uislamu tufundisha kuwa hii husnul khuluq ramzun min rumuzi lislam, ni icon, ni alama, ni symbol. Sio kuvaa kanzu. Watu wengi waona sana kuwa symbol, alama ya Uislamu ni kuvaa kanzu. Sio.
Mtume Muhammad asema ni ramzu, ni symbol, ni alama ya Uislamu, sio nguo, sio libasi, tabia njema. Kwani kama alivyoanza mwanzo, tabia njema ndio ilitia watu katika dini ya Kiislamu, na mpaka kesho watu hawaingii katika Uislamu kwa sababu watu wanatoa khutba ndefu au wanatoa mali mingi wakigawanya bure, watu wakapaa pesa, haya tukweni tukweni, ndio watu wa Kiislamu. Husnul khuluq. Suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akthari ma yudkhilu an-nas aljanna, aliulizwa Mtume Muhammad, kitu gani tutapeleka sisi, kitu gani tutapeleka watu ni peponi, to paradise? What will send people into paradise? Faqala taqwa Allah wa husnul khuluq, fear of Allah and good best manners. Allahu akbar. Hadithi sahihi ya Mtume Muhammad. Kisha suila an athqali shay'in fil mizan al-abd yawm al-qiyama, wajua siku ya kiyama utakuja ile balance mizan, weighing machine, amali njema zitatua huku, amali mbovu zitatua huku. Ikiwa amali njema zitakuwa huku zikuwa nzito, utakuwa mtu wa peponi. Allahumma jana minhu. Ikiwa amali mbovu nyingi zikaenda hivi zizidi njema, mtu ana jahannam, naudhu billahi min dhalik. Sasa watu watafuta, unajua maswahaba walikuwa wakipenda sana kupata zile faida, namna, means, instruments, apparatus za kuwapeleka peponi, kisha watafuta also shortcuts, njia rahisi pia za kupeleka peponi. Akasema Mtume Muhammad, athqalu shay'in fi lmizani alabdi yawm alqiyama min khuluqin hasanin, kitu kizito sana kina weight makilogram ambazo atatiwa katika ile balance mizani, weighing machine of a servant of Allah yawm alqiyama ni good manners, good Islamic manners. Manake Uislamu unatufundisha sana, kama nilivyosema mwanzo, na hizi khutba za Ijumaa ni wakati ambapo Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu kutoka katika Qur'an tukufu na Mtume Muhammad kutoka hadithi sahihi atulee, atufundishe zile tabia njema, husnul khuluq. Kisha vile vile akaulizwa, kitu gani sisi tutakuwa na wewe Mtume Muhammad? Unajua katika raha za peponi kuona watu wema, si matunda tu ya kula na hurul aini na mambo mengine, mastarehe mengine na majumba makubwa ya dhahabu na nini, kukutana na Mtume Muhammad. Sisi sote tumpenda, alhamdulillah. Ukimpenda mtu atakutana naye, sio watakumuona, wataketi karibu naye. Akaulizwa, nani ataketi katika sofa set zile za peponi karibu na wewe? Akasema Mtume, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama ahsanukum khuluqa. Akasema yule ambaye atakuwa karibu sana na mimi, yani ataketi karibu na Mtume au sofa set moja ile ile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sit close to Rasul sallallahu alaihi wasallam in paradise. Kwani Mtume yuko pepo ya juu, ahla alfirdausi, pepo zile za juu, the highest gardens of paradise. Asema yule ambaye mimi nampenda sana, kisha atakuwa karibu na mimi sana yaum alqiyama, ahsanukum khuluqa, ni wale ambao wana tabia nzuri, tabia njema sana katika nyinyi. Unaona, hakusema nipigie nyimbo, nipigie ngoma, imba, oh. Hakusema, anasema fanya tabia nzuri. Unaona, very simple katika Uislamu, mambo yako wazi, laili haka nahariha, kila kitu katika Uislamu kiko open, kiko very easy. Fanyia Waislamu wengine wema, sema nao, wamkue, talk to them, smile to them. This will take you to paradise. Sio kila saa wasonya wadharau, hata huwezi kuwamkua kusema salamu alaikum, pia waona tabu. Hizi upati kuwa na Mtume.
Hata ukaimba kasida ndefu ukasifu kusifu mtume kutwa na kucha, uwe karibu na mtume. Si mtume si hadithi sasa, rais anatuambia kwa kuwa karibu na mimi, wafanyie binadamu viumbe vya Mwenyezi Mungu, wafanyie wema. Siku moja alipita jeneza in Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama, wale masahaba wamwambia Mtume, why you stand? This is the janaza of a Jew. Mtume akamwangalia sahaba kisha akasema, walaysat nafsan, si roho hii iliumbwa na Mwenyezi Mungu? Yahudi ni mbaya, Yahudi atutukia, afanya njema. Alikuwa Mayahudi wengi wataka mtume kumuua mtume, mwingine alikuwa anataka kupiga jiwe kutoka juu sakafu, mpige, crush the head of a Rasul, wamvunde kichwa chake kama nazi cha Mtume Muhammad. Wengine walimpa sumu mwanamke, akatia sumu katika ile katifai, mkono wa mbuzi ule wa kondoo. Ikaja miujiza, yule mbuzi akasema, akamwambia Rasulullah, usinile mimi, ana masmum, mimi natwa sumu. Hawa si Mayahudi. Mtume jeneza la Kiyahudi lapita, yasimama as a mark of respect, kuonesha respect, hishma, good manners. Hata sahaba mwambia, wewe wasimama nini? Why was time? This is the only Jew. Akamwambia, alaysat nafsan au ruhan, hii si roho. Oh, this is not a soul created by Allah. You know the souls were all created by Allah. Of a Muslim, of a Mumin, of a Kafir, of a Jew, of a Christian. They are all created by Allah. So he showed us Uislamu namna gani watu na Mtume Muhammad aonesha tabia njema, kisha wamtukuza insan ka insani, wamtukuza binadamu kama binadamu, sio kwa namtukuza Muislamu peke yake na muumini peke yake, hata binadamu wengine ambao si Waislamu pia Uislamu unamtukuza. Kisha vile vile kuna this nation inaitwa Indonesia. Indonesia is one of the biggest Islamic countries. It's large because kuna Waislamu wengi, number of Muslims in Indonesia. It can't meet, there's no other country that can beat them in terms of numbers. Watu waliokuwa Indonesia Waislamu ni wengi sana kuliko nchi nyingine. Lakini utauliza, wajua watu wengi watu nchi za kule kwako wana Buddhist, Hindus, most of them, mpaka China huko wengi walio huko na Indonesia pia. Lakini after a short time, muda mfupi, nchi yote ikawa wengi wao na majority ni Waislamu. Wajua Waislamu walifika vipi kule? Walikwenda salafu saleh, walikwenda Waislamu wazuri, good Muslims, walikwenda Indonesia, na wakati ile wengi walikuwa Mabuddhist, Mahindus, Hindus and Buddhists. Wakafanya biashara, fungua duka, wauza bidhaa kama maduka any other shop, like any other shop, lakini walikuwa hawana khiana, hawasemi urongo. Saa ingine mtu akipungua pesa amsaidia. The whole nation, nchi nzima ikasilimu. Hawakwenda kule wakatoa lectures, oh, kama vile Uhuru Garden au katika mabustani ya nchi ile, wakasema nini, unaona katika Matthew sijui kuna nini, katika Gita sijui babula Biblia yao sijui nini Gita na Veda sijui na nini, kuna hivi na hivi na hivi. Just good manners. They were just businessmen. They were wakifanya biashara tu, kama vile sisi Waislamu tufanya biashara, tuuza nguo, tuuza vyakula, tuuza kile na kile, na wao walikwenda kule kwa business tu. Nchi nzima ikasilimu, wala hakufanya tablighi kwenda kule wakatoa malecture mahutba marefu na nini, au wakawaganya pesa hivi, chukueni manoti ya dola dola, kila moja dola. Husnul khuluq, walikwenda na tabia njema, good manners. Unaona, toka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alianza yeye tabia njema, na wengine pia wakafuata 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 ile tabia njema. Hii ndio namna gani Uislamu uliingia Indonesia.
Now one of the most populous Islamic country. Kisha vile vile katika kitu angati mara nyingi chatufanya sisi watu binadamu sisi tuna tabia mbovu ni kibri, kujiona. Waona mimi kabila yangu, waona ngozi yangu, you see my skin color, waona mimi elimu yangu, waona mimi mali yangu, waona magari yangu lionayo, wadharau watu wengine. Lakini mara nyingi tusahau, awalasna turaban, sisi ni si mchanga, sio? Walladhi kulla fawqa turabi turabu, na sisi tutatembea juu mtanga, na kitu ambacho tembea juu mtanga ni mtanga pia, kwani tukifa tunagia nini? We return to soil and dust. Tushafika tuarejea vile, tushakufa tuarejea vile vile mtanga. Sasa haina haja kujiona ukajifakhiri na nini, au ala tumeomba kwa kitu gani sisi? Si Mwenyezi Mungu ashasema katika Qur'an, maun mahin, maji despicable, fluid despicable, maji ya kudharauliwa, yani mani na maji mengine yote ya kudharauliwa. Hatukuumba sisi na utur with perfume, hakutuumba na mafuta ya marashi, hatukuumba sisi na mau dhahab, tunamuomba mau mahin. Sasa ikiwa wewe ndugu Muislamu na mimi pia tumeumbwa na mau mahin, kwa nini utajiona kama bora mimi siwezi kusema na wewe, siwezi kukuamkua wewe, can't greet you because I'm above you. Above who? Wala hatukuumba sisi kwa mau Zamzam, hatukuumbwa maun mahin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qurani ashatusifu ile mbegu ambayo sisi antumba nayo, maji ya kudhauriwa. La tahqiranna min almarufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Mtume Muhammad asema usidharau ibada ukaona hii ibada ndogo, hata kumwangalia ndugu yako Muislamu na asio Muislamu biwajhin taliq, uso wa ku smiling face. Sio kila kumwona Muislamu ufunga uso kama ambao unaona sijui hafu mbovu, astaghfirullah, au sijui unaona nyoka au unaona nini. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, smile, saonesha bashasha, uso mzuri kwa Waislamu na sio kwa Waislamu. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitu cha kwanza alipoingia Madina akamwambia watu sallu sallu sallu. Kwanza na sallu. Alipoingia Madina kwanza asema afshu salam, enezeni peace. Kueneza peace yani usipigane na watu, usilete vita, na pia eneza peace kwa kusema salamu alaikum kwa mkuu wa watu, fi ahsani tahiyya, kwa mamkuzi mazuri, wa atumi taam, kisha alafu ndio zikuja ibada sasa, walishe wale watu aswa maskini, wasilu arham, na mufanye join the kinship of brotherhood, your relatives, don't cut them off. Wasallu wannasu niyam. The last thing, kitu cha mwisho ndio Mwenyezi Mungu asema swalini, yani swala za usiku, qiyamul layl, tahajjud, na of course salati za usiku pia za maghrib na isha na za alfajiri, zile swala za asubuhi. Sallu wannasu niyam, hususan ni swali tahajjud, qiyamul layl. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim. Wa jazakumullahu khair.